Mradi wa ujenzi wa barabara za mlisho kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam unatarajia kukamilika ifikapo mwezi Juni mwaka huu, na serikali imeahidi kuwalipa makandarasi wanaoidai takriban shilingi trilioni 1.2 kwa ajili ya ujenzi huo. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema hayo jijini Dar es Salaam mara baada ya ziara ya kukagua ujenzi wa barabara katika maeneo mbalimbali jijini humo. Taarifa zaidi na Harriet Shija.
Ni ziara ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa katika maeneo kunakofanyika ujenzi wa barabara kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari jijini Dar es Salaam. Ziara hiyo ya Waziri Mbarawa imeanzia Mbezi Tankibovu kupitia Goba, Mbezi Kimara, Tabata Kinyerezi, Ukonga Majumba Sita, Tabata Dampo kupitia Kigogo. Profesa Mbarawa amewataka wakandarasi kukamilisha ujenzi huo huku akiwasihi wananchi kuwa wavumilivu wakati fidia zao zikiendelea kushughulikiwa.
Mheshimiwa Rais katika kipindi chake hichi cha siku 100 ambacho tutasherehekea hivi karibuni ameweza kufanya kila analoweza kuhakikisha kwamba pesa sasa zinapatikana hasa kwenye wakandarasi, na sisi tunataka kuhakikishia kwamba wakandarasi wote tutaendelea kuwalipa, na nachukua mwito huu kuwaomba wakandarasi wote ambao wamesimama ni lazima sasa warudi kazini ili kuhakikisha tunamalizia ujenzi wa barabara. Kama tulivyoona kule, kuna baadhi ya watu ambao bado hawajalipa compensation, lakini karibuni tutalipa compensation ili tuhakikishe kwamba yale maeneo barabara inapita bila matatizo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale amesema changamoto mojawapo ni uhaba wa fedha za fidia na malipo kwa wakandarasi. Barabara za mlisho zina jumla ya kilomita 27.2 na zitajengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 56.3. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.